Ni nyuso zilizojaa huzuni, wazazi, jamaa na marafiki wa mwendazake Simon Muthee wakitafakari kuhusu msiba uliowafika.
Tulikuwa na yeye na tulikuwa ball, tulikuwa kiwanja, na kulingana na situation yenye mimi nilimuona alikuwa si mlevi, yani tuwezi sema ati ni yule ulevi. Juu tulikuwa na yeye na alikuwa anaweza kusumbuana na referee hata kwa uwanja na nini, na alikuwa na game. Lakini mimi mambo ya Simon kusema sijui jamii kukosana na jamii, mimi najua tu Simon mtu clean.
Huku machozi yakimlengalenga, mama mzazi anasimulia uchungu wa ulezi na mara ya mwisho alipomwona mwanawe.
Niko na uchungu sababu mtoto yangu nimemlea amekuwa mzima na ameuliwa hivyo tu akiwa mchanga. Nataka haki itendeke kwa sababu ya huyo mtoto wangu.
Majirani na marafiki wa mwendazake wakituelezea walivyokumbuka kumhusu.
Statement ya OCS iko hivi, aliendelea kuwafuata. Walitoa wapi hiyo time ya kupigana mpaka warushe mwingine mtoni? Hiyo time mimi nikicalculate naona hakuna. Juu there is no way unaweza kuwa unafuatwa na askari alafu uende usimame huyo askari akuje akushike.
Haya yanajiri wakati vijana walimtaka Rais Uhuru Kenyatta asaidie katika kukomesha ukatili wa polisi dhidi yao. Kigodho Mwangi, runinga ya K24 Solai katika kaunti ya Nakuru.